God takes the ordinary things of life and transforms them into extraordinary things.
Mungu wetu huchukua mambo ya kawaida ya maisha haya na kuyabadilisha kuwa mambo yasiyokuwa ya kawaida.
God will take ordinary people and transform them into doing extraordinary things.
Mungu anaweza kuchukua watu waliokuwa wa kawaida na kuwabadilisha kuwa watu wanaofanya mambo yasiyo ya kawaida.
And I pray this morning in the name of Jesus,
Na ninakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
may God take the normal you and transform you into an extraordinary you.
Mungu akuchukue mtu wewe wa kawaida na kukubadilisha kuwa wewe usiokuwa wa kawaida.
May God take your normal marriage and transform it into an extraordinary marriage.
Mungu aichukue hiyo ndoa yako ya kawaida na kubadilisha kuwa ndoa isiyokuwa ya kawaida.
May God take your ordinary children and transform them into extraordinary children.
Mungu awabadilishe watoto wako hao walio wa kawaida kuwa watoto wasiokuwa wa kawaida.
May God take your normal, ordinary undertakings in life and transform them into extraordinary achievements.
Mungu achukue shughuli zako unazofanya za kawaida kuwa na matokeo makubwa yasiyokuwa ya kawaida.
Friends, God specializes in the extraordinary. When you have God,
Unapokuwa na Mungu,
people may look at you and see just a normal, ordinary person.
watu wanapokuangalia wanaweza wakamuona mtu wa kawaida.
But I'm telling you, you are not ordinary.
Lakini nakwambia
You are not ordinary.
wewe sio wa kawaida.
You are not ordinary.
Wewe sio wa kawaida.
You are not ordinary.
Wewe sio wa kawaida.
You are extraordinary.
Wewe ni mtu asiye wa kawaida.
Wewe ndio yule watu wanakuja wanasema, hivi huyu si ndio Yesu yule mwana wa Daudi pale Nazareti, yule carpenter ndiye, lakini sio wa kawaida.
You are like that person who, when people approach and say, he is just from the carpenter family.
Hivi aka kajamaa si kale katoto Kamasai tu kalizaliwa kalikuwa kanachunga chunga ng'ombe ndio, lakini the moment he met Jesus he was never the same again.
They'll say, is it he just a normal Maasai boy? Lakini pale alipokutana na Yesu akawa sio wa kawaida.
Hivi yule si yule Mchaga tu mtafuta hela ndio, but when he met Jesus he has become extraordinary.
Is it he just a Chaga? Lakini alipokutana na Yesu akawa mtu asiye wa kawaida.
Woo! I serve an extraordinary God.
Ninamtumikia Mungu asiye wa kawaida.
A God who does the unimaginable.
Mungu anayefanya mambo yasiyotabirika.
I want you to stop seeing yourself through your own eyes and begin seeing yourself through the eyes of God.
Natamani uache kujitazama kwa macho yako ya nyama na uanze kujitazama kupitia macho Mungu anavyokuona.
No eye has seen, no ear has heard, no mind has perceived the things that God can do in and through you.
Hakuna jicho limeona, hakuna ufahamu waweza kuelewa yale mambo ambayo Mungu aweza kuyafanya kupitia maisha yako.
Don't belittle yourself.
Usijione kana kwamba wewe ni mdogo.